Tuna katika jamii yetu kuna watu wawili wa vibaraka wa watu fulani, lakini anaposema Allah istamalahu, Allah atamtumia. Ukiwa kibaraka wa Allah, neema kubwa sana. Kwa hiyo maswahaba wakataka kujua hii istamala ya huyu mja ni namna gani. Qila, pakaulizwa, kaifa yastamiluhu, vipi Allah tabaraka wa taala anapomkusudia mja wake khairi, yastamiluhu, yani kwa maana anamtumia, anamfanya kuwa kibaraka wake. Kwa lugha ya binadamu hapa ni mbaya. Kala, anasema kajibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-maut, anamuwafikisha mja huyo kufanya jambo jema kabla ya kufa kwake. Kuna jambo jema huko Allah anampa taufiki kulifanya, halafu jambo hilo akishalifanya Allah ndipo anapochukua roho yake. Hii bahati jamani, si watu wote wanapata bahati hii, itegemee na wewe mwenyewe. Nini ambacho unacho kwa Allah, kipi ambacho Allah kimemridhisha na akataka sasa kuadresi wewe na jamii kwamba wewe uko vizuri, kitu gani? Narejea tena Uislamu, hakuna jambo la kubahatisha, hakuna jambo la kupendelewa. Asbabu ni wewe mwenyewe, unavyo ulivyo ndivyo itakavyokuwa. Huyo bwana aliyewafikishwa na Allah kumaliza kwa jambo jema, alafu Allah akachukua roho yake, alikuwa ni mtu wa aina gani? Katika dunia leo ni wachache sana ambao unaweza kuona wa Allah anachukua roho zao hali ya kuwa hapo katika kitendo kizuri sana katika vitendo vya kheri hapa duniani, chache sana. Kuna shekhe mmoja huko Misri long time ago kafanya jitihada kubwa sana ya kulingania watu, kajitoa kwa 100% kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Amesahau raha zake binafsi katika dunia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na ikafika pahala akadhikishwa na wanajamii na wanadamu hapa duniani kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kiasi ambacho anasema nimegawa dunia hii dhulma 99.9 iko katika nchi ya Misri, pointi moja tu iko duniani, na hiyo moja hiyo duniani inakwenda, lakini inakuja kulala Misri. Si ndo home. Mateso anayofanya watu, anatiwa mtu kwenye selo, chumba cha maalum hicho, halafu anaadhibiwa kwa kuwekewa maji yanayokwenda mpaka karibu ya kinywa chake, kiasi ambacho hawezi kuteremsha kichwa chini, lazima kichwa kiwe juu. Anakaa hivi kwa muda ambao wao wanataka yeye akae, sio masaa 5, sio masaa 6, hapana, zaidi ya hayo amekaa hivi. Mwanadamu anateswa hivyo na wanadamu wenzi wake, anafanyiwa dhulma hizo mtu. Sasa yeye huyo hakuacha kufanya kheri duniani kwa sababu ya mateso ya wanadamu kwa ajili ya Allah, hakuacha, aliendelea kufanya kazi ya Allah. Tazama Allah alivyomruzuku, wallahi Allah akaja kumjalia mauti yake ni siku ya Ijumaa, tena akiwa katika sala, tena kwenye sijida, na sehemu ambayo mja anakuwa karibu na Mola wake katika vipengele vya sala, basi kwenye sijida. Akamchukua hapo siku ya Ijumaa kwenye sijida. Kwa hiyo hapa huyu mja Allah amempenda, huyu mja Allah amemjalia kupata mwisho mwema, kamaliza hivyo. Na huyu mwenzetu Muhammad Saidi wa hapo Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, ambaye naye pia ndani ya Ijumaa siku ya Arafa ndani ya sijida anakufa kwenye rakaa ya pili kwenye sijida akisujudu kwa ajili ya Allah siku ya Ijumaa anaondoka duniani.
Swala hilo haliji tu, uliza ana nini huyu? Amejitolea kwa ajili ya Allah, murabit, katoa maisha yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena mukhlis, hakujali chake, hakujali nafsi yake, hakujali raha yake, lakini alifanya kwa ajili ya Allah tabaraka kwa muda wote katika maisha yake. Na alama kubwa ukimwona mtu anatoa chake kwa ajili ya Allah, hana hofu, anatoa huku anapenda, anajisikia raha, dalili nzuri sana. Maana sisi sote takribani unaweza kuwa unatoa, unajua kuna kheri napata, lakini bado moyo wako unauma, unakusuta, ilikuwaje? Lakini kheri wacha napata. Wako watu wana hiyo. Lakini kuna watu kutoa ndo raha yao, akitoa wala haulizi wala hana tena kujiuliza kwa nimetoa. Yeye furaha anajua hajatupa, amewekeza. Daraja hiyo ni kubwa, si watoto wanafika daraja hiyo. Wengi wetu tunaishi hapa hapa tunatoa, lakini roho inauma, lakini tunatoa. Lakini kuna watu wanatoa wanajisikia raha sana, haoni tabu hata kidogo, haumii, bali ana furaha kubwa, nimetoa kwa ajili ya Allah, nimewekeza, amana yangu ipo, changu ambacho Allah ameruzuku, amenipa nguvu kitafuta, nimekitoa kwa ajili yake na chake mwenyewe, analipa malipo na aniwekea huko akhera. Furaha inakuwa ni kubwa sana. Asiyejua hilo unaona kama shetani akija akamchezea chezea, anajiona taabu, anaumia, akitoa anajiuliza, shatoa basi. Au kuna wengine wakati wa kutoa ule anakuwa kidogo mzito, lakini anatoa, ataumia sekunde, lakini baadaye atakaa sawa. Na kuna mwingine anaumia, anaendelea kuumia mpaka muda fulani upite, ndio anakaa sawa. Hizi ni daraja hizi. Kuna mwingine anatoa wala haumii, muhimu anacho tu basi, hajatupa, amewekeza, tena benki isiyofilisika hiyo. Kwa hivyo Allah akikutakia wewe kheri, basi yastamiluka, anakutumia. Vipi anakutumia? Qila kaifa yastamilu? Qala yuwaffiquhu, Allah anamwafikisha mja huyo liamalin salihin, kufanya tendo jema. Tena liamalin hakadha binakra, amali yoyote ya kheri, yoyote yoyote bwana, madhali ni ya kheri, basi yoyote unaifanya halafu unakufa, amali yote ya kheri. Usibague kusema ni hii tu kufa kwenye shida, vizuri, na iko nyingine sio kufa kwenye shida. Umefanya wewe jambo la kheri, basi umetoa sadaka, umepatanisha watu, umesaidia watu na mfano kama huo, alimuradi jambo lote la kheri ambalo umelifanya ikawa ndio mwisho wako, basi Allah amekupa taufiki kufa hivyo, basi ni mwisho mwema huo. Thumma yakbidhuhu alayhi, kisha Allah anamfisha baada ya kufanya jambo la kheri hilo. Thumma yakbidhuhu alayhi, kisha Allah anamfisha huyo mja kwa kufanya kheri hiyo au amali nzuri alifanya yeye, Allah anamfisha. Na hii wanasema ulama utarbia, wanazuoni tasawuf, miongoni mwa alama kwamba Allah anakupenda wewe, miongoni mwa dalili kwamba Allah anakupenda, Allah amekuridhia, basi ni kukufisha na hali ya kuwa unafanya jambo la kheri au umefanya jambo la kheri. Hii ni miongoni mwa dalili kwamba Allah anakupenda. Sasa hii zinafuatana alama nyingine. Kabla ya hapo, ukitaka kujua kwamba Allah anakupenda wewe, unapofanya kheri unajisikia raha kweli kweli, hasa unafurahia kufanya kheri, hauoni uzito kufanya kheri, unapenda kufanya kheri. Alama hizo kwamba wewe unapendwa na Allah. Anayeona uzito kwenye kheri, huyo ana kasoro. Wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil-yusra. Ona sasa, amma man a'ta wattaqa, anayetoa kweli sasa na akamcha Allah, anatoa kwa ajili yake Allah, Fasanuyassiruhu lilyusra, basi Allah tabaraka wa taala yale ambayo watu wanaona mazito kuyafanya, yeye kwake inakuwa ni mepesi, ajisikia wepesi. Kwa ukiona wewe jambo la kheri unajisikia raha na wepesi kulifanya, ni miongoni mwa dalili kwamba Allah anakupenda. Ukiona unajisikia uzito kulifanya jambo lile la kheri, shekhe, ichunguze nafsi yako, una kasoro gani? Jirekebishe. Kaa mapema, jichunguze. Hasib nafsaka kabla an tuhasaba, jiasesi kabla hujafanywa tathmini, jitathmini wewe mwenyewe. Waislamu, miongoni mwa ibada kubwa kwetu sisi na kuonesha kwamba wewe unamwabudu Allah kweli, basi daima kumlilia na kumwomba yeye kwa kila ulifanyalo. Hatua yako ya maisha unaifanya, kila hatua wewe uko pamoja na Allah tabaraka wa taala. Hautoki nyumbani kwenda kazini, hautoki nyumbani kwenda kwenye kheri yote utakayofanya wewe, lakini hapo hapo nafsi yako ikakujia, haya nayafanya kwenda kwa siwezi bila taufiki Allah. Ukakumbuka dhikri maalum ya kutoka nyumbani kwenda katika sehemu kwenda, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Ukatoka ukaingia hivi, hii naingia sokoni mimi, hili soko wanaokuja hapa wengi, kuna wanaowenye nia mbaya, wengine wana nia nzuri, lakini pia hawa wanaofanya biashara katika hili soko wako wanaomtegemea Mungu, wako ambao wamtegemea Mungu, wanategemea vichaka, mizimu na mfano kama huo. Wangapi utakuta wamening'iniza mahirizi, weka makaratasi yao, sio umeweka na nini, hawezi kufanya, lazima afanye vitu kama vile. Mwingine tayari ana mzimu wake, anakwenda, alimradi hivi ndivyo ilivyo. Katika maeneo ambayo imekithiri shiriki, uongo, basi maeneo ya sokoni. Akakumbuka yeye kwamba yeye anakwenda sokoni, anafanya biashara kwa ajili yake Allah. Ikamjia kuna dhikri maalum tumefundishwa na Uislamu tuiseme tunapoingia sokoni. Akaisema dhikri ile, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pamoja na fadhila nyingi atakazipata anayesema maneno hayo, lakini wakati huo ametengeneza himaya nzuri kwa Mola wake. Lakini nani anayekumbuka kayafanya haya? Haisi nguvu yangu, akili yangu ndio kila kitu. Kumbe sivyo. Sasa mambo haya shekhe, ukidumu nayo katika maisha yako, basi wewe ni alama kwamba Allah anakupenda na atakupa taufiki tu mwisho wa mauti yako wewe kufa katika kifo kizuri, kuwa na alama nzuri, moja katika alama hizi ukazipata. Lakini umefanyaje kabla ya kufa? Ndio swala la msingi. Wala aqibatu litaqwa wala aqibatu limuttaqina. Mwisho mwema bwana sio kila mmoja, ni yule ambaye kabla ya kufa alikuwaje. Hapa ndo pala muhimu sana pa kufaiti. Maombi wa Uislamu, tumuombe sana Allah. Allah ndo yani lengo sisi tumeomba tumwabudu Allah. Kwa hiyo tumuombe. Ndio maana tukaambiwa wale wote ambao hawana sifa kumwomba Allah, basi hao wataingia motoni wakiwa dhalili. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaojivuna wana kiburi hawaniombi mimi Allah. Ina maana bila shaka Waswahili wanasema aso mtu ana Mungu, aso Mungu ana mtu. Kuna gari zimeandikwa hivyo, aso mtu ana Mungu, aso Mungu ana mtu. Usishindwe kumwomba Allah, ina maana wewe una kitu unakiomba. Ukishindwa kumtegemea Allah, una kitu unakitegemea. Kwa hiyo huwezi kuwa katikati, utakuwa huko, utakuwa upande huu. Sasa muombe Allah kila kitu. Usipofanya hivyo, maana utakuwa umejitosheleza na wewe hujajitosheleza, na wewe ni mhitaji. Vyote utakavyokuwa ni mhitaji, uwe tajiri ni mhitaji, uwe kiongozi wa juu ni mhitaji, uwe utakavyokuwa ni mhitaji kwa Allah. Allahu Samad, Allah yeye ndio anayekusudiwa, anayekimbiliwa kwa haja za waja na vile viumbe. Kwa hiyo ukidumu hivi, basi mwisho wa siku Allah anakupa taufiki, unakufa vizuri. Alama athamina ashara, man daa biduai Yunus alayhi salatu wasalam 40 marra fi maradhihi, siku 40 katika maradhi yake. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe, Umetakasika, huna kasoro ya Rabbi. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi niko au nilikuwa miongoni mwa watu waliojidhulumu. Jamani, maneno haya ni maneno ambayo aliyaomba Nabii Yunus alayhi salatu wasalam siku alipoondoka kuacha watu wake, akakimbia, akaingia, akaenda sehemu hana pa kufanya, akabidi akamwana jahazi, akaingia na jahazi asafiri aende ngambo ya pili, kaona watu wake wataangamizwa. Tatizo, aliondoka bila ruhusa ya Allah tabaraka wa taala. Kwa ndani ya jahazi lile imekwenda ikaonekana jahazi sasa inakaribia kuzama, mzigo mzito, jamani, nani atolewe? Pakapigwa kura, kura hiyo itakamonkia ndo atoke. Kura ikamwangia Nabii Yunus. Kwa hiyo toka, akasukumwa kwenye bahari, akaanguka majini, akamezwa na chewa, samaki mkubwa nyangumi akameza Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, akiwa ndani ya visa, ndani ya bahari, kwenye tumbo kwa samaki, afu ndani ya tumbo la samaki visa. Allah anasema wadhannun idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati. Na Dhannun, yani Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, Dhannun, Nabii Yunus alikuwa ndani ya tumbo la Dhannun, la chewa. Alipokwenda alikuwa ameghadhibika na makero ya jamii yake, fadhanna an lan naqdira alayhi, ya Nabii Yunus yeye akadhania hatuweza kumdhikisha huko anakokwenda, hatuweza kumdhikisha kama huko amekakimbia dhiki, ba huko tumdhikisha, yeye akatarajia hivyo, lakini hali ikamkuta hiyo. Fanada fi dhulumati, dhulumati jamu viza zaidi ya viti, yani zaidi ya viwili vitatu na kuendelea visa. Wanazuoni wanatuambia hapa ilikuwa ni usiku, kwa aya hii ni usiku mkubwa, kiza cha kwanza, lakini usiku wa pili ndani ya bahari, kiza cha bahari, usiku wa tatu ndani ya tumbo la samaki. Fi, ndio maana kaja fi dhulumati, fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka. Tena Nabii Yunus, subhanallah, Waislamu hakuomba kwamba ya Rabbi nitoe kwenye chewa huyu, alikiri ya kwamba la maljaa wala manjaa minka illa ilaika, kaonesha kwa Allah kwamba sina pa kukimbilia, sina pa kuokoka mimi nikaokolewa, ila wewe Allah ndio kimbilio langu na wewe ndio kuniokoa, hakuna mwingine. Ndio sana jamaa alikwenda hija bana, wallahi kisa maarufu, kaenda hija, labaik Allahumma labaik, anasema neno haya, sauti na kutoka haijulikani, la labaika wala salaika, anakataliwa moja kwa moja, analia. Sasa na mtoto wako mdogo, mtoto mdogo maskini ya Mungu, wewe unampiga kwa kile ulifanya sije kwako, lakini anakwenda wapi mtoto? Ndio kwanza anakuja kwenye miguu yako, wewe piga, anakuja kwenye miguu yako. Akili ya mtoto, nikimbilie wapi? Wewe nipige, lakini wapi nikimbilie? Hapa ndo kimbilio langu. Na jamaa huyo bwana anambia la labaika wala salaika, lakini wapi? Anamlia Rabbi, Mola kweli mja wako na makosa sistahiki, lakini ya Rabbi nikimbilie wapi? Wapi niende? Na mimi nakuja kwako. Nabii Yunus amekiri, hakuna pahala pa kukimbia mimi wala pahala pa kuokoka ila kwako. Halafu akakiri udhaifu wake, subhanaka, ya Rabbi, wewe pekee ndiye ambaye huna kasoro, wewe ndio hukosei. Sisi wanadamu tunakosea, mimi nimekosea. Inni kuntu minadh-dhalimina, mimi nilikuwa miongoni mwa waliojidhulumu nafsi yake, mimi nimefanya kosa ya Rabbi. Hakusema niondoshe, nitoe, amekiri tu hili, tauhidi ya kweli kwa Mola wake, na hakuna njia ya mafanikio ila kwa Allah, na akaonesha udhaifu wake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah alifanya nini? Fanajainahu, tukamwokoa minal ghammi, kwenye ile ghamu alikuwa naye tukamtoa na Yesu akaokoka. Allah akasema wakadhalika nunjil mu'minina, sio yeye tu, pia tuendelea kuokoa waumini kwa sampuli kama hii au kuliko hii, tuendelea kuokoa. Na wewe Muislamu, miongoni mwa vitu ambavyo ikifika pahala umetanzwa, Wallahi umebanwa, hali imekuwa tete, wallahi sema kwa dhati, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hizi ni historia za manabii na mitume. Kwa sisi ni maliwazo makubwa sana. Tuishi kwa tauhidi, tuishi kwa ajili ya Allah, tufanye kwa ajili yake, tupate miongozo ya mitume wake, tutafanikiwa kama waliofanikiwa wao. Anasema innahu du'a nabiyullah Yunus alayhi salatu wasalam, ni dua nabii wa Allah Nabii Yunus alayhi salatu wasalam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa hadithi hii ambayo imewekwa hapa na shekhe ameashiria chini, kuna vitu vimetiwa humo ambavyo si sahihi, imefanya hadithi hiyo kuwa dhaifu, ni dhaifu sana. Hadithi iliyokuwa sahihi, yeyote ambaye atakayeomba dua ya Nabii Yunus ndani ya Sahihi Tirmidhi, Muislam lakini si mshirikina, basi Allah tabaraka wa taala atamuondoshea janga alilokuwa nalo kweli kweli. Sasa lakini hapa imekuja qala Rasulullah sallama ayyuma muslim daa biha fi maradhihi 40 marra, mara 40, famata fi maradhihi, akafa kwa maradhi yake hayo, utiya ajru shahidi, atapata malipo ya shahidi. Wa in baria, na kama atapona baria, wa qad ghufira lahu jamiu dhunubi, atakuwa kapona aliyekuwa amesamehewa dhambi yake yote. Hadithi katika sura kama hii sio sahihi, lakini hadithi kwa maana kuomba dua ya Nabii Yunus, dhikri hiyo kuileta, basi hiyo ni sahihi. Kwa hiyo mtu akafa na amesema dhikri hiyo, basi ni miongoni mwa jambo la kheri na atakuwa miongoni mwa watu waliopata mwisho mwema. Atasi ashara ya 19, almautu bitaun, kufa kwa maradhi ya tauni, maradhi ya kuambukiza. Qala sallallahu alaihi wasallam, atauni shahadatu likulli muslimin, tauni, anayekufa kwa maradhi haya tauni ni tiketi ya peponi, kwa maana shahada kwa kila alikuwa Muislamu, Muislamu lakini sio kafiri, si mshirikina, Muislamu. Hadithi mutafaqun alayhi. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha, bi Aisha huyo, sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani tauni, alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na maradhi ya tauni. Fa akhbaraha nabiyullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mtume wa Allah akampa taarifa bi Aisha annahu kana adhaban, hiyo ilikuwa ni adhabu yabaathuhu Allahu ala man yasha, akiipeleka Allah kwa anayemtaka. Fajalahu Allahu rahmatan lilmu'mina. Lakini hivi sasa maradhi hayo tauni ameyafanya ni rehma kwa waumini, ameyafanya ni rehma kwa waumini. Hapo awali ilikuwa ni adhabu, watu wanaadhibiwa kwa tauni. Sasa hivi anangepata maradhi ya muumini akapata tauni, basi ni rahma. Vipi rahma? Tuende mbele. Falaisa min abdin yaka'u ta'un fayamkuthu fi baladihi sabiran, hakuna mja ambaye atakaingia akapata maradhi ya tauni, fayamkuthu fi baladihi, akabakia katika nchi yake ile ile au eneo lake ile, sabiran, hali ya kuwa akisubiri, yaalamu, anajua, annahu, ya kwamba la yusibahu illa ma kataba Allahu lahu, hakitompata chochote kile ambacho Allah amemwandikia, illa kana lahu mithlu ajri shahidi, mtu huyo akifa atakuwa na ujira mithili ya shahidi. Kapatwa na taun akabakia hapo hapo, karantini Uislamu tayari ushaweka. Una maradhi usihami kupeleka watu wengine, kwa sababu ni sifa kuambukiza. Kwa umepata wewe ukabakia hapo hapo, lakini sharti uliobakia una sifa hii, imani yako hakuna la kukusibu ile ambalo Allah ashakuandikia. Sio nuksi bwana fulani kaninukusisha mimi, kadha kanifanyia hivi. Una kasoro katika tauhidi yako. Umefanya hayo ukiamini kwamba haya hayakunipata ila tayari Allah ametaka yanipate mimi, basi asbabu ya mtu yote ile basi, lakini Allah ndo kakusudia hivyo. Allah singetaka asingenipata bwana, hata kama wewe umesogelea singenipata. Kwani wangapi wanakaa na watu wenye maradhi kama haya lakini hawapati, ila ana sifa kuambukiza. Kwa hiyo amebakia akawa na imani hiyo, illa kana lahu mithlu ajri shahidi, mtu huyo atakuwa na ujira mithili ya shahidi. Alhadithi sahihu al-Bukhari Kitabu Tibbi, mlango unazungumzia tiba. Al-ishirun almautu bilhadmi, kufa kwa kuangukiwa na jengo au pote kapokuwa umeangukiwa kuta, jengo limeangukia na mfano kama huo, lakini umeangukiwa. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anasema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe yake, ashwadau khamsa, mashahidi ni watano. Almat'un, aliyesibiwa na twauni, maradhi ya kuambukiza hiyo. Walmabtun, na aliyekufa kwa maradhi ya ndani ya tumbo. Walgharaq, na aliyekufa maji kazama baharini. Wasahibu alhadmi, na aliyebomokewa, aliyeangukiwa na jengo. Washahidu fi sabilillahi, na aliyekufa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Hao ni katika mashuhada. Kwa hiyo ukifa katika maeneo haya, wewe umepata alama nzuri katika alama kwamba wewe umepata mwisho mwema, lakini sharti anayetokeza haya awe kweli ni muwahid, si mshirikina. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika hii dunia kutenda kheri na kuacha shari, na atupe ya Rabbi taufiki tuondoke duniani hali ya ameturidhia. Atujalie ya Rabbi kupata alama miongoni mwa alama kwamba tumepata mwisho mwema katika ardhi hii. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.